Mahusiano. Naongelea mahusiano si ya kirafiki tu ile ya kawaida, mahusiano ile ya urafiki wa karibu ambao unawapelekea kwenye ndoa kati ya mwanamume na mwanamke. Ndicho nataka niongelee. Mahusiano ni kusudi la Mungu kabisa, watu wapite kwenye hiyo njia ili kuelekea katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umenisikia? Mimi hapa siwezi, Mungu amenifanyia muujiza leo hapo tupo madhabahuni na mchungaji yupo, ghafla ndoa inafungwa. Yaani naona tu mwanamke huyo kashuka. Kuna process lazima ipite. Na hiyo process lazima kila mtu aipitie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mtu lazima apitie hiyo process. Na Mungu aliliweka kama kusudi la kwake. Japokuwa shetani anakuja pia na makusudi yake, anakuja kuharibu kile Mungu alichokusudia. Umenisikia? Bwana Yesu asifiwe. Na kusudi mojawapo la Mungu kuruhusu watu kwanza waingie kwenye mahusiano ya urafiki, sijui uchumba mpaka ndoa. Kusudi la Mungu mojawapo ni ili hao watu Mungu awape neema ya kujiandaa kikamilifu, kwa sababu ndoa si nyepesi. Umenisikia? Bwana Yesu asifiwe. Kusudi mojawapo, Mungu hajakutanisha ili mpoteze muda. Mungu amekutanisha katika muda ambao amekutanisha ili mjiandae kikamilifu kwa ajili ya ndoa. Sasa kuna watu wengine wanakuja kujiandaa kikamilifu wakishaingia kwenye ndoa. Ndio hapo kizaazaa kinachotokea. Ndio maana usije ukashangaa ndoa zinakaa wiki 2 zinavunjika. Haina maana kwamba hao watu walikuwa wapendani, walikuwa wanapendana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Shida kitu gani kimetokea? Kwa sababu hawakujiandaa kikamilifu katika ile stage, na Mungu aliweka kwa makusudi. Umenisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Na nikwambia wazi kabisa, muda huu ambao tunao si wa kwako wala si wa kwangu. Muda huu ni wa Yesu. Yesu alipeleka mbele za Baba yake wa mbinguni ombi, akasema, Mungu, ninaomba usiwatoe hao watu ulimwenguni, ila nachoomba walinde dhidi ya hasira ya yule mwovu Ibilisi. Kama maombi ya Yesu yamepata kibali mbele za Mungu, ina maana muda huu si wa kwako, ni wa Yesu. Na katika muda huu ambao Yesu aliomba mbele za Baba yake ili tubaki, kwa sababu alisema mimi si wa ulimwengu huu na hao nao si wa ulimwengu huu, ila nacho kwamba Baba, naomba usiwatoe kwanza. Na Yesu kitu alichosema, anasema na mimi kama ulivyonituma mimi, na mimi nawatuma wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tumetumwa kwa ajili ya kusudi la Mungu katika muda huu tuliopewa. Huu muda si wa kupoteza, huu muda si wa kwako, huu muda ni wa Yesu. Umenielewa ninachosema? Ungekuwa si muda wa Yesu ambao aliomba mbele za Mungu, yamkini tungekuwa hatupo. Kasoma kitabu cha Yohana uone. Ila garantii ambayo baba yake Yesu aliyetoa ni kutulinda dhidi ya hasira ya yule mwovu Ibilisi. Ndio maombi yake kwa Yesu. Na baba hayo maombi akapata kibali. Ndio maana mimi na wewe leo tupo. Sawa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akikupa neema kuingia kwenye mahusiano, kumbuka huo muda si wa kwako, kwa sababu Yesu anaenda kwa majira. Yesu anakujua namna ulivyo. Yesu anajua kabisa katika majira haya nimekusudia mwanangu haingii kwenye mahusiano na dada fulani, nimekusudia huyu mwanangu haingii kwenye mahusiano na kaka fulani kwa ajili ya kusudi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baada ya majira Mungu anajua miaka fulani ikifika, kwa sababu Mungu anaenda na muda, na Mungu si Mungu Hasara na anatamani kila kitu kitokee sana majira alivyopanga. Ina maana anajua katika majira fulani kuna kitu anatamani ufanye. Ndio maana ni muhimu sasa, kama ukiwa kwenye mahusiano, ngoja niwape na mistari ili muelewe, kwa sababu pia hata unapoingia kwenye mahusiano uingii kiholela holela. Mwambie jirani yako kiholela holela. Aya, fungua Mithali 19:14. Mithali 19:14. Mithali 19:14. Biblia inasema hivi, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Masuala ya urithi na nyumba Mungu amemwachia baba yako, lakini mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Sawa. Sasa akupi ile siku ndio umekuja na pete kwenye madhabahu akatokea tu. Kuna process ambayo anakupa ndio unayopitia mpaka hiyo stage ya ndoa. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Wazazi hawezi kukupa mke, ila Mungu aliye hai ndiye anayekupa mke. Na Mungu alishasema kwamba mimi sitazami kama wanadamu watazamavyo, mimi natazama moyo wa mtu. Kwa hiyo mimi Reginald, Mungu akitaka kunipa mke lazima atafute yule wa kufanana na mimi. Ndio maana Biblia inasema kwamba utapewa wa kufanana nawe. Kwa sababu gani? Nimebeba kusudi la Mungu ndani yangu. Lazima Mungu amlete msaidizi, kama alivyosema kwenye bustani ya Eden, huyu mtu haipasi kukaa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. That it is. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hauingii kwa mahusiano kwa kuangalia sura ya mtu, hauingii kwenye mahusiano kwa kuangalia huyu mtu yukoje, kipato chake kikoje. Kitu unachotakiwa kukitazama kikubwa, kusudi la Bwana. Mungu anakupa yupi? Kwa sababu ukikosea kwenye swala la kuoa au kuolewa, kwenye kitabu cha Joshua kuna laana ambayo Mungu amesema pale. Anasema wazi kabisa, alikuwa anaambia wazazi, mkiwaoza binti zenu au watoto wenu kwao, Biblia inasema hao watakuwa mwiba machoni mwenu. Cha kwanza. Cha pili akasema kwamba watakuwa mijeredi mbavuni mwenu. Cha pili. Cha tatu akasema kwamba nao watakuwa tanzi kwenu. Vitu vitatu ndio utaelewa kwa nini ndoa nyingine zinapitia mahali pagumu. Ukikosea kwenye kuoa, Mungu anasema huyo atakayemuoa atakuwa mwiba machoni. Kachukua nje mwiba ujichome machoni, maumivu yake. Cha pili Mungu anasema atakuwa tanzi kwenu. Cha tatu akasema watakuwa mijeredi mbavuni. Hiki kitu hauwezi kukiona katika majira haya mnapoingia kwenye mahusiano. Sasa hivi mtanunuliana mahepo, sasa hivi mtanunuliana mabiskuti, yaani mtafanya kila kitu, lakini mkishaingia kwenye ndoa, huona hakika mtakuwa mnakaa masaa 24. Kuna vitu ambavyo ulikuwa humjui mwenzako utamjua kipindi hicho, lakini sasa hivi mnakuta na rumu tu, hey, I miss you, I miss you too. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hivi utagundua. Na kuna wengine pia wanaficha makucha kama paka. Paka, sisi na paka mmoja nyumbani, alikuwa akija kwenye meza chini ya meza anapokula, ananifanyia hivi. Unaona mguu, yani mkono wake ule ni mlaini kweli. Hey. Lakini kuna siku atatoa tu kucha. Umenisikia? Paka alikuwa anatafuta mahusiano. Lakini tukizoeana sana, kuna siku anatoa kucha. Bwana Yesu asifiwe. Naongea very serious kwa sababu mimi mwenyewe naendelea kutafuta na kuchimbua maarifa ya Mungu kwa habari ya ndoa katika utumishi ambao Mungu amenipa. Mungu amenipa neema pia. Mimi sijaoa, lakini Mungu alikuwa ananipa neema pia ya kukutana pia na kesi za ndoa, lakini nyingine alikuwa anazipelekea kwa baba wachungaji, kwa sababu ndio Mungu pia amewapa jukumu katika nafasi yao. Lakini naelewa shida zilizoko kwenye masuala ya ndoa.
Yamkini hata wewe kweli kwenye familia unaonaga kama wewe umeshaona kuna madhara yanayotokea kwenye ndoa, unasubiri nini kumwomba Mungu ujiandae vizuri, kwa sababu naona unaelekea huko huko baada ya muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo usiingie kwenye mahusiano kiolela olela. Muombe Mungu akupe neema ya kumjua yule Mungu aliyekusudia. Na usiingie katika majira yako, subiri muda wa Bwana. Usiseme rafiki yangu kaingia kwenye mahusiano na mtu fulani lazima na mimi niingie. Hiyo sio fashion show, hiyo ni maisha. Na nikwambie wazi kabisa, muda ambao umekaa kwa wazazi wako ni muda mfupi sana. Muda ambao utakaa na mwenzako ni muda mrefu. Kwa wazazi wako unaweza kukaa miaka 25, na mwenzako unaweza kukaa miaka 70. Na akiwa mwiba machoni tutaelewa miaka 70. Alafu unasemaje? Katika shida na raha, katika shida na raha. Yeye unajifunga agano. Na Biblia inasema mpaka kifo kitutenganisha. Kwa hiyo ina maana mwiba utakuchoma mpaka kifo kitutenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Amos 3:3. Roho wa Mungu anisaidie. Nipitie na hiki cha pili kidogo. Fungua kitabu cha Amos 3:3. Bwana asifiwe. Haleluya. Amos 3 inasema hivi. Amos sura ya 3 mstari 3. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Hicho kitu tunaangalia kuhusu mahusiano, sawa? Umenielewa? Ndio maana mwanaume anakufuata mwanamke, anakuambia haja ya moyo wako, ya moyo wake kwamba anatamani kuwa na wewe, sawa? Wewe una jukumu sasa la kupatana naye au usipatane naye. Ukipatana naye wewe unahakika mtatembea pamoja. Usipopatana naye hamtatembea pamoja. Ndio Biblia inavyosema. Kwa hiyo mahusiano yanaingia kimapatano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio kitu cha namna hiyo. Nataka nimalize niende kwenye kitu cha pili faster, kama Roho wa Mungu alivyoniambia mahusiano kidogo. Fungua kitabu cha Mithali. Fungua kitabu cha Mithali 31. Kitabu cha Mithali 31 mstari wa 10 mpaka 14. Biblia inasema hivi: mke mwema ni nani awezaye kumwona? Question mark. Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumeo muamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Hafanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Niishie hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Ni nani awezaye kumwona mke mwema ambaye ana sifa hizo? Cha kwanza Biblia inasema ukipata mke mwema huwa una hakika kwamba utajipatia kipato, ina maana uchumi utakuwa vizuri. Ndio maana nawaambia msiangalie mtu mwenye kipato. Ukiingia kwenye ndoa kuna baraka, kwa sababu ndoa pia ni baraka ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema kwamba mtu jipatia kipato, uchumi unakaa vizuri mtu akipata mke mwema, cha kwanza. Sawa. Kuna sehemu pia kwenye kitabu cha Mithali Biblia inasema kwamba pia mtu jipatia kibali kwa Bwana. Ina maana mimi hapa nilipo nina kiasi cha kibali mbele za Mungu, nina kibali fulani mbele za Mungu hapa nilipo, lakini nikimwoa mke mwema, wewe una hakika kibali nilicho nacho sasa hivi hakitakuwa hiki tena mbele za Mungu, lazima kitaongezeka. Ni ahadi ya Mungu. Nikikosea, wewe una uhakika hata kibali nilicho nacho kitapungua tu. Na Biblia inasema mke mwema pia anafananishwa na merikebu ya biashara. Usilete mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Kwa hiyo ukitaka upako wa Mungu uongezeke, oa mke mwema atokaye kwa Bwana. Cha kwanza utajipatia kibali kwa Mungu. Cha pili pia utafanikiwa kwenye mapato yako. Cha tatu pia utapata ulinzi, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia, Bwana Ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda mwanamume. Kama mke mwema ambaye Mungu amekupa, huo na uhakika huyo mke mwema akikaa kwenye nafasi yake, huo na uhakika wewe mwanaume utapata ulinzi mkubwa, kwa sababu Biblia inasema Mungu ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Sasa hapo hamna maubavu. Si kwamba mwanamke anakaa nyuma yangu kama bodyguard. Bwana Yesu asifiwe. Halo, umenisikia? Halafu pia niwaambie, Biblia inaposema kwamba mwanamke, wanasema mwanamke ni chombo, eh? Hamfahamu mstari? Mwanamke ni chombo dhaifu, ndio imeandikwa hivyo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna watu wengine wana ideology mbaya kwamba mwanamke ni chombo dhaifu, kwa hiyo wanamdharau kabisa, huyu ni dhaifu, hata mawazo yake wanajua tu ni dhaifu, kila kitu ni dhaifu. You are wrong my friend. Umenisikia? Mimi nagusia tu, Mungu amenipa mahusiano kidogo, sijai kuchimbua na Mungu hajawahi kunipa neema kufundisha mahusiano, lakini namshukuru Mungu amenifundisha kwa kiasi chake. Umenielewa? Mwanamke ambaye amebeba kusudi la Mungu, Biblia inasema ana thamani kubwa, kima chake chapita kima cha marijani. Umenisikia? Umenielewa? Biblia pale ilikuwa inaongea kwamba maumbile yao hayako strong kama mwanamume, lakini decision zao zinaweza kuwa best kweli kweli, na mwanaume ukafanikiwa kwa njia ya wewe mwanamke. Usije ukasema kwamba mwanamke hana sauti. Hicho kitu hakipo kwenye Biblia. Haleluya. Umenisikia nachosema? Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke si kwamba hana sauti. Hiyo ni ideology ya kipepo. Hayo ni masuala ya kimila. Mwanamke ana nafasi yake mbele za Mungu, na shetani anatambua. Kwa nini hakumfuata Adam, alimfuata Hawa? Hawezi kujiuliza. Alafu na Mungu anasema nimeumba jambo jipya duniani. Haujui kwamba kwa mwanamke kuna kitu kikubwa. Kwa nini Mungu alitangaza vita kati ya shetani na mwanamke? Akamwambia, hey shetani, mwanamke atakuponda kichwa, lakini wewe utampiga kisigino. Mwanaume tu akatangaza tu laana kwenye kutafuta kwa jasho, lakini vita kubwa ni ya shetani na mwanamke pamoja na uzao wake. Hivi nyinyi mmefikiria mjue kwamba mwanamke ana nini ndani? Ukitambua thamani ya mwanamke aliyobeba ndani yake, wewe una uhakika mafanikio yatakuja kwenye maisha yako. Usipotambua thamani ambayo Mungu amemtengenezea mwanamke ndani yake, wewe una uhakika hautafanikiwa maisha yako yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka pia wanawake wana matumbo ya uzazi. Biblia inasema wazi kabisa, limebarikiwa tumbo lako. Biblia inasema kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Hakuna sehemu ambayo imeandikwa kiuno chako kitinya kimebarikiwa. Imeandikwa uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Kuna baraka za Mungu ambazo ameweka kwenye matumbo ya uzazi. Hayawasaidii tu watoto, ila anasaidia tu pia, inamsaidia pia na yule mume wake. Kuna baraka ambayo Mungu amezipitisha kwenye matumbo. Ndio maana Mungu akamwambia Sara, Sara, katika matumbo lako watatoka wafalme. Lakini Ibrahim tunajua alienda kupata mtoto kwa ajili mfanyakazi, lakini akatokea Ishmael. Lakini Ishmael alikuwa ana value kama Isaka, kwa sababu tumbo lililomzaa Ishmael ni jingine na tumbo lililomzaa Isaka ni jingine. Ili tumbo ambalo limemzaa Isaka ni tumbo ambalo Mungu alidesign na kulitengeneza kama mke mwema wa Ibrahim, kwamba katika tumbo la Sara watatokea wafalme. Ndio maana taifa la Israeli mpaka leo unavyoliona na nguvu, lile ni tumbo. Asili ya Israeli, nguvu zao ni kutokana na agano ambalo Mungu alilifunga na Ibrahim na kulifunga kwenye tumbo la Ajiri. Ibrahim, Ile baraka ya Mungu ilifungwa kwenye tumbo la uzazi la Sara. Ndio maana unaona mpaka leo wana ujasiri hata wa kuchukua Yerusalemu, na hakuna mtu yeyote ambaye anawasemesha, kwa sababu kuna kitu cha asili ambacho Mungu alikisema kwenye tumbo la bibi yao au mama yao Sara. Ukitambua kitu cha namna hiyo, utamthamini mwanamke, utamheshimu mwanamke. Na wewe mwanaume ambaye unaingia kwenye mahusiano, usipoteze muda. Ni muda ambao wa kumtafuta Mungu, ni muda wa kumtafuta maarifa. Nikwambie, ndoa haijengwi na upendo. Hilo ukumbuke na usije ukasahau. Ndoa haijengwi na upendo. Ndoa inajengwa na maarifa ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema, mwanangu, tafuta maarifa kuliko fedha wala dhahabu. Kwa sababu ndoa siku zote haijengwi na upendo. Hata hizo ndoa zilizovunjika, kumbuka nao pia walikuwa wanapendana. Kumbuka hao pia nao walikuwa wanatoana out. Kumbuka nao walikuwa wanabusiana maneno yeye, lakini ndoa imevunjika. Upendo is not a guarantee kwamba ndoa itasimama. Maarifa ya Mungu na uwepo wa Bwana, kwa sababu Mungu ndiye anayetengeneza ndoa na ndiye anayejua kusudi la ndoa na ndiye anayekusudia kitu gani kifanyike kwenye ndoa. Huyo ndio unatakiwa uone karibu, akupe maarifa kitu gani kifanyike kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umenisikia ninachosema? Sasa ngoja niwaambie. Namshukuru Mungu kwa neema yake. Mimi pia nipo kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipindi hicho mimi nilikuwa mkali, nilikuwa sitamani kuingia kwenye mahusiano kwanza kwa sababu ya malengo yangu. Lakini Mungu akaja akaingilia kati. Kuna vitu Mungu alianza kunisemesha. Na alipoanza kunisemesha, nilimwambia Mungu, nipe sababu za mimi kuingia kwenye mahusiano muda huu. Na Mungu ndipo alinipa sababu. Aliponipa sababu nikaona yes, it is very clear. Nikamshukuru Mungu, asante pia kwa neema yako ambayo Mungu umenipa neema kuingia kwenye mahusiano na huyo dada katika majira haya, kwa sababu kuna makusudi ambayo Mungu aliniambia kwamba mwanangu, kuna kitu kikubwa ambacho nimekusudia ufanye baadaye. Ninatamani katika majira haya ambayo nakupa neema kuingia kwenye mahusiano, kuna vitu natamani utengeneze. Mungu anatamani nijue asili ya kuzaliwa kwa huyo ambaye naingia naye kwenye mahusiano, na yule ajue asili ya kuzaliwa kwangu, ili angalau twende mbele za Bwana tuangalie kama kuna maagano kwao ambayo anavuruga ndoa za kwao, au kama kuna maagano kwetu ambayo anavuruga ndoa za watu waliotangulia kwetu, tuanze kuyashughulikia mapema. Si muda tu kusema I love you, ila ni muda wa kumtafuta Mungu, ni muda wa kutafuta maarifa ya Mungu, ni muda wa kutengeneza, ili kama kuna mahali palipobomoka kwenye familia yetu na kama kuna mahali palipobomoka kwenye familia yao tuweze kuziba, na kama kuna laana inafuatilia kwenye ndoa, basi ni muda ambao tutakaa magotini kwa Mungu ili kushughulikia huo mlango kwamba unazibwa. Hakuna laana ambayo itafika. Kama laana ilifika kwa wazazi wangu, basi hiyo laana inaishia hapo, kuanzia mimi pamoja na uzao ulio kwenye kiuno changu. Lakini ili ujue na hakika kama Mungu amenisemesha, kwa sikuenda kwa aibu, nilienda nikasema direct kabisa. Na niliposema direct nikasubiri majibu kama wadada wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na niliposubiri majibu, nilienda kumwomba Mungu, atukuzwe Mungu, nikaja nikapewa majibu. Asante Yesu, majibu yalikuwa positive kama Mungu alivyonisemesha. Na ile siku nimepata tu majibu, usiku nilipolala, sikia, nikaota ndoto. Nilipoota ndoto, kitu Mungu alichonisemesha, niliona nimekaa pembeni ya mnara, mimi na yeye, na huo mnara ulikuwa mfupi mpaka hapa, afu ndoto ikakatika, haikuchukua hata sekunde 10. Nilipoamka nikaambia Mungu, unasema na mimi nini? Akanikumbusha mstari. Yesu akasema, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo, Yesu alisema mtu yeyote anayepanga kujenga mnara lazima akae chini apige hesabu gharama. Kile kitu alichoniambia kwamba kuna gharama lazima nilipe, Mungu ameniwahi ile kwamba nimepata positive answer, ina maana sio muda wa kupoteza. Akaniwahi kwenye ndoto, akuchukua sekunde hata 10, akaniletea picha ya neno lake kwamba sasa kaeni chini mhesabu gharama. Akanionyesha mnara unabidi uendelee kujengwa. Na Biblia inasema wazi kabisa, Yesu anasema kwamba usipofanya hesabu utajenga mnara, utaishia katikati, na ukishia katikati huo una uhakika hakuna chochote ambacho kitaendelea. Nikasema asante Yesu. Kipindi hicho Mungu alikuwa anajifunza, kwa sababu nilikuwa sitaki kuingia, mimi ndio nilikuwa na msimamo na malengo yangu. Lakini Mungu alipokuja kunipa sababu na maarifa ambayo Mungu alikuja kunipa, nikamshukuru Mungu kwa neema yake, na nikaanza kufanyia kazi vile vitu, naendelea kufanyia kazi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba wapendwa ambao mpo kwenye mahusiano, chukueni jukumu la kuhesabu gharama kama Yesu alivyosema. Hesabuni gharama. Kuna vitu vya kulipa gharama kwanza kabla ya ndoa. Ukienda kuvilipia hivyo gharama kwenye ndoa, gharama yake itakuwa kubwa. Sawa. Muda wa mahusiano ni muda wa kujuana. Lazima mwenzangu anisome mimi nikoje, msimamo wangu ukoje, msimamo wake yeye ukoje, yeye yukoje. Kumbuka kwenye mahusiano pia kila mtu anakuja na msimamo wa kwake. Lazima Mungu aingilie kati ili muwe wamoja. Biblia inasema muwe na nia moja. Na Biblia inasema nia ambayo tunatakiwa tuwe nayo ni nia ya Kristo. Na Biblia inasema nia ya Kristo ni silaha. Na Biblia inasema kwa muwe wamoja. Na Biblia inasema kwa muwe na mapenzi mamoja. Hivyo vitu haviwezi kutokea pasipo kufanya juhudi ya kumtafuta Mungu ili misimamo ambayo haijakaa sawa kwangu mimi na mwenzangu Mungu aitengue. Kwa hiyo wewe kama uko kwenye mahusiano, don't waste your time. Utakumbuka sauti yangu. Sasa hivi apple zitakuja, biskuti zitakuja, war out. Mtaingia kwenye ndoa. Wiki mbili mtaona kama ule upendo ambao mko nao kwenye mahusiano utaendelea kuwepo kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umenisikia ninachosema? Haleluya. Ndio kitu cha namna hiyo. Ndio kitu cha namna hiyo. Nadhani la pili nalimalizia tu ili summary form. Jinsi Mungu atakavyoniwezesha. Nimeongea kitu cha muhimu. Fikiria ndoa za kisasa hivi zina shida sana. Lazima na wewe ujitathmini mapema. Unaelekea huko huko. Sema tu watu wanasema ni miemko ya mwili ikishasumbua wanasahau hata wanapoelekea. You must have a vision. You must have a vision. Na mwenzako kama ni msichana inabidi ajue your own vision. Wadada, kama una mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano, nenda na kamuulize, what is your vision? Sawa upendo. Kamuulize, what is your vision for your life? Sitaki kwenda kama kipofu. Kama mimi ni msaidizi wako, what am I come to save? What is your vision? Mwambie, I need to prepare to save you. Sio tu I love you. No, tell me your vision. Umesikia wanaume? Andaeni vision. Yamkini mahusiano yanaweza kuvunjika. Andaa vision na msimdanganye. Ukimdanganya atajiandaa kinyume. Sawa? Ndio maana hata Habakuki Mungu alimwambia write down your vision, ili hata kila mtu asomaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mmenisikia? Mmenipata vizuri? Ninaongea kitu serious cha kuwasaidia. Mimi nilikuwa sina mpango wa kufundisha hiki kitu. Mahusiano ni somo kubwa sana, na Mungu namshukuru alifundisha kwa eneo lake katika mahusiano ambayo mimi nipo na mwenzangu. Nimegusia kidogo kama Mungu aliniambia mahusiano kidogo, itwa intro kidogo, lakini naamini pia ni mtaji mkubwa ambao utakusaidia kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Usitazame sasa, tazama future.
Alafu kumbuka, Roho Mtakatifu naye, kama jana kwenye sehemu nilipofundisha, jukumu lake mojawapo anakupasha habari ya mambo yajayo, anakupasha habari kwa habari ya maisha yako ya baadaye. Umenisikia? Ni kitu cha